Mtazamaji, huenda bunge la 11 likavunjiliwa mbali iwapo hawatapitisha jumla ya miswada 28 chini ya siku 19 kuanzia leo. Walichosalia nacho kwa sasa ni haraka ya kupitisha miswada au kuongeza muda wa kujadili na kupitisha miswada hiyo angalau kwa kipindi cha mwaka mmoja. Je, kati ya mtazamo hii ni upi ambao bunge litauchukua na je, athari yake ni ipi? Francis Mtalaki analidadisi swala hili kwa kina.
Miswada ni 28, siku zilizosalia ni 19 kwa bunge kujadili na kupitisha miswada hiyo, la sivyo bunge la 11 huenda likakodolea macho kuvunjiliwa mbali. Kulingana na wakili Harun Ndubi, haraka haraka hii na kutapatapa kwa bunge kumesababishwa na kuzembea kazini kwa wanasheria hawa.
Maoni yangu ni kwamba bunge limezembea na kwa wakati mwingine limetelekeza kufanya kazi kwa vile limezingatia kupitisha sheria au kuzungumzia hoja ambazo hazikuwa za umuhimu wala za haraka.
Anasisitiza kuwa bunge pindi tu walipoanza shughuli zao walipaswa kutoa taratibu ya mswada kabla ya chungu hiki kufikia hapa, ambapo hata mwelekeo na afueni ya kupenya ni chini mno. Je, alaumiwe nani?
Yule ambaye ndiyo kiongozi wa wengi bungeni katika National Assembly na mwanasheria mkuu na vile vile ile kamati ama commission ya kuangalia utekelezaji wa sheria wa katiba, vile vile ile kamati ya Nyachae, na wao vile vile wamezembea kazi kwa sababu wangetengeneza ratiba hapo awali.
Kwa kusema hivi haimaanishi kuwa wabunge wa bunge la 11 wapo nje, kwani wao pia wana uwezo wa kufikisha mswada wowote bungeni kujadiliwa na kisha kupitishwa au kukataliwa. Ipo karata ya kisiasa ambayo wakili Ndubi anadai inatokana na baadhi ya miswada kama vile mswada wa ardhi, rasilimali na upatikanaji wa haki.
Supposed to pass. You can see where they are about the Bill of Rights. Tunajua kwamba kuna wengi ambao wako wakuu serikalini, hata wengine wakiwa katika upinzani, ambao hawangependelea kwamba miswada ile iangaliwe na ipitishwe kwa mujibu wa kunufai wananchi.
Walichosalia nacho sasa bunge la 11 ni kuongeza muda wa kuwarai thuluthi mbili kati yao kupitisha hoja, au Mkenya yeyote anaweza kuelekea mahakamani akitaka mahakama kuishurutisha bunge kupitisha miswada hii katika kipindi kitakachotolewa.
Kwa hivyo mahakama ikiweka ule muda ikiutaja, basi hiyo ni njia moja. Na ya pili ambayo nilitangulia kusema ya kwanza ni kwamba wanaweza kuongeza muda.
Maji yakizidi unga hapa, basi Rais Uhuru Kenyatta hana budi ila kuvunja bunge la 11 kwa kukosa kutekeleza majukumu. Wanapokodolea macho kuongeza muda huu, wakili Ndubi anatoa hatari na mtazamo ambayo pia huenda ukaiweka miswada hii katika mizani.
Ikiongezwa mwaka mmoja na wasipitishe zile sheria sasa hivi, utapata kwamba tunakaribia wakati wa kupiga kura za mwaka wa 2017, na hivyo hizo sheria huenda zikaathiriwa.
Francis Mtalaki, KTN News.